Mama, ukiweza kusimamia majukumu yako vizuri, ukaweza kujua kwamba wewe ndio unayetengeneza kizazi cha kesho, ukajua wewe ni msaidizi wa mume, lazima watoto wako wasimame kwenye mstari. Tatizo linaanzia kwa wazazi, hususan wazazi wa kike. Sasa huyo ni mtu mkarimu sana. Mwanaume kwa asili ameumbwa ni mkarimu. Sasa inakuwaje umuite mbwa? Inakuwaje umuonee ni mbaya? Wewe ndio umemtibua. Hakuna mwanaume mkorofi. Hayupo, wewe ndio umemkosea adabu. Jua wale ndio kila kitu. Mimi sasa hivi niko hapa, watoto wangu wako na wasaidizi wangu wa ndani. Nyumba yangu nimewachia wasaidizi wa ndani. Kwa hiyo ninawathamini na ninawaombea maisha marefu sana. Kwa hiyo mwanaume huwa sio mkorofi, mwanamke ndiye anayetanguliza fitna mbele, ndio mwanaume anafuata. Siku zote wanaume hawana baya.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabby Mtanzania. Leo nakuletea SOFTENA, mwanamama maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mfanyabiashara na ni mtangazaji wa kituo cha radio. Tunakwenda kupiga mastori mengi sana kuhusiana na malezi ya watoto wa kike na kiume, lakini pia ndoa pamoja na maisha. Kaa na sisi uweze kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Tupeleke sasa. Madam, kwanza mambo vipi?
Mambo poa, vipi hali?
Mzuka sana za siku tele.
Salama.
Sisi unaona unazidi kung'aa tu.
Ah, wapi wakati naumwa mwenzio.
Ila unaonekana kama ni mtu ambaye uko imara sana. Umeimarika kwa maana unatunzwa, unatunzika
Natunzwa ndio, mume wangu namfanyia mchezo yule bwana yuko vizuri
kabisa.
sana. Namshukuru Mungu.
Ndio anayekupa tabasamu ambalo unalo.
Kila kitu ananipa yeye.
Madam, leo nia ya kukuita ili tuweze kuzungumza, nataka tuzungumze kuhusiana na malezi ya watoto wa kike na wa kiume. Hivi ili mtu amlee vizuri mtoto wake wa kike au wa kiume, malezi yanatakiwa yawe vipi?
Malezi ya watoto yanatakiwa tofautiane kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Mtoto wa kike ni mama. Unapomzaa tu mtoto wa kike unatakiwa ujue yule ni mama. Baadaye anakuja kuwa mama. Wa kiume ni baba. Kwa hiyo unatakiwa umuandae kuwa baba na wa kike aandaliwe kuwa mama. Tumekuwa tukiwatisha, kwa mfano tuanzie kwenye malezi ya watoto wa kike. Watoto wa kike wanapokuwa wadogo ni vizuri tukawafundisha kufurahia utoto wao, na jamii nzima ijue kwamba wale ni watoto na watoto wafurahie utoto wao. Umenielewa sijui? Kwa hiyo mtoto awe mtoto katika utoto, ila akikua tusisahau kumwambia kwamba yeye ni binti. Binti ambaye anajiandaa kwenda kuwa mke. Yale malezi tuliyompa utotoni, mafunzo tuliyompa utotoni sio mafunzo ya ukubwani. Akienda kuwa mama anatakiwa abadilike. Awali tulimwambia binti kwamba mwanaume ni hatari, usimkaribie mwanaume, mkimkaribia mwanaume atakutia mimba, ukimkaribia mwanaume atakubaka na vitu kama hivyo. Sasa inatakiwa akikua, akishakuwa mwari, sasa anaenda kuwa mke, inabidi umwambie mwanaume sio adui tena. Mwanaume ni rafiki, mwanaume ni baba, mwanaume ni mume, mwanaume ni mpenzi, ili ajue kwamba akienda kule katika ndoa asimfanye adui tena kama ulivyomfundisha tangu alipokuwa mdogo, bali sasa amfanye rafiki, amfanye mume, amfanye mfalme wake. Kina mama wengi na wazazi wengi wanafeli ile elimu alompa mtoto tangu akiwa mdogo, anamwacha anaenda nayo mpaka kwa mume. Anafika kwenye ndoa yake akimchukulia mumewe kama adui. Kitu ambacho kinatengeneza single mother wengi sasa hivi, kwa sababu anamchukulia mume kama adui, mume anakosa kuenjoy, anakosa kufurahia maisha, kwa sababu mwanamke alishaambiwa kwamba huyu ni mbakaji, tendo la ndoa ni dhambi, tendo la ndoa ni chafu, wakati tendo la ndoa halikuwa dhambi, kilichokuwa dhambi ni zina. Kwa sasa hivi anatakiwa afundishwe kubadilika kutoka kwenye kulichukulia tendo la ndoa kama zinaa, akiwa ndani ajue hili ni halali, ni mimi na mume wangu ni halali kufanya hiki na tutafurahia. Kwa hiyo ile elimu tunawapa tukiwa wadogo, wakikua tuibadilishe. Sio mtoto unafika kwenye ndoa unamuogopa mume, unamkimbia mume, akikutaka kimwili hutaki, unaona kama unafanya hatia, wakati huwezi kupata mtoto bila kuchanuka vizuri kitandani. Huwezi kuzaa bila kutanua vizuri miguu. Kwa hiyo inatakiwa watoto elimu tunawapa wakiwa wadogo, wakikua tuwabadilishie, tuedit hicho kitu. Hao ni watoto wa kike ili waweze kuwa kina mama ambao wanakidhi. Ni katika eneo hilo moja tu la kitandani, lakini kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tuwafunze watoto wetu wa kike ili waweze kuwa kina mama wazuri. Hususan hilo la kumheshimu mwanaume. Mwanaume anatakiwa aheshimiwe. Mwanaume anatakiwa azingatiwe. Mwanaume anatakiwa apewe mamlaka yake. Hapo ni kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kiume kazi ndio ilipo sasa hivi.
Kabla tuondoka hapo kwa watoto wa kike, watoto wa kike wengi sasa hivi tunaona wakikengeuka wakiwa na umri mdogo.
Naam.
Unadhani wazazi wao wanakosea wapi?
Wakikengeuka wakiwaje?
Yaani kwa maana kujiingiza kwenye masuala ambayo hayaendani na umri wao.
Umesema kuwafundisha ni lazima kuendana na umri wao. Miaka kadhaa nitakuwa wafundisha mafundisho haya mpaka wanapokwenda kuwa wakubwa na kwenda kuzitumikia ndoa zao.
Naam.
Lakini tunaona watoto sasa hivi wakikengeuka wakiwa na umri mdogo kabisa.
Yaani wanaanza kujihusisha na mambo ya mapenzi wakiwa wadogo.
Shida ni nini?
Ni kina mama wanashindwa kuangalia watoto vizuri, kwa sababu zamani mama ndo alikuwa analea watoto. Mama alikuwa anakaa nyumbani na watoto akiwapa mafunzo ya binti kwamba binti unatakiwa uwe hivi, unatakiwa ujihifadhi hivi na hivi. Lakini sasa hivi kina mama wamekuwa bize. Akiamka asubuhi anaenda kazini, baba anaenda kazini, watoto wanalelewa na wadada wa kazi na wakaka wa kazi. Wadada wa kazi wana mambo yao, wakaka wa kazi wana mambo yao. Sasa unategemea mtoto kwa nini asiwe na tabia ambazo sio njema, akajifunza mambo mapema? Kwa sababu unamwacha mtoto na vijana wa kazi, anajifunza mengi, na mzazi huna muda wa kumfuatilia mtoto. Mimi naona tatizo limeanza kwa wazazi, kwamba wazazi hawana muda na watoto wao, hususan kina mama. Baba ni mtafutaji, mama ni mlezi. Lakini sasa hivi mambo yamekanganyika. Kina baba wanatafuta, kina mama wanatafuta. Watoto hawana walezi, wanalelewa na wapita njia, wanalelewa na watu wasiojulikana. Kwa nini watoto wasiharibike? Mama, ukiweza kusimamia majukumu yako vizuri, ukaweza kujua kwamba wewe ndio unayetengeneza kizazi cha kesho, ukajua wewe ni msaidizi wa mume, lazima watoto wako wasimame kwenye mstari. Tatizo linaanzia kwa wazazi, hususan wazazi wa kike.
Na sasa tuangalie kwenye upande wa watoto wa kiume. Malezi yao pia yanatakiwa yaweje ili watoto hawa wasiweze kukengeuka na wakaja kuwa wanaume bora wanapokuwa na umri mkubwa.
Malezi ya mtoto wa kiume ni magumu zaidi kuliko mtoto wa kike. Na wazazi wanatakiwa walijue hilo, kwamba ukijaliwa mtoto wa kiume unatakiwa ujue hapa imekuja shughuli. Kumlea mtoto wa kiume, kumfanya mwanaume sio kazi rahisi. Kumzaa kijana na kumuita mvulana ni rahisi sana. Ila kumbadilisha yule mvulana awe mwanaume, awe baba ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo inabidi wazazi washikane kweli kweli. Baba na mama waungane kuhakikisha kijana wao anakuwa baba, yani anakuja kuwa baba baadaye, anakuwa mlezi, anakuwa tegemeo la familia. Lakini sasa hivi wazazi wengi wamekuwa wanafeli kwenye malezi hasa ya mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Mtoto wa kiume anatakiwa ajue yeye ni mwamba, ajue yeye ni game changer tangu akiwa mdogo, kwamba natakiwa niamke asubuhi nifanye kazi na kazi zangu ni hizi na hizi. Na siku hizi wazazi wanatakiwa watoto wa kiume wasibaguliwe kwamba kuna kazi za mtoto wa kike na kazi za mtoto wa kiume. Hapana, maisha yamebadilika. Mfundishe mtoto wa kiume kujitafutia. Sio kila kitu unampa mtoto, hususan wa kiume. Bora hata wa kike. Unajua watoto wa kike wameumbwa kudeka. Sasa unapomdekeza mtoto wa kiume unamfanya nani? Kwa sababu tayari ameshafundishwa kudeka. Mtoto wa kiume anatakiwa ajue, hata akikuomba pesa, mama naomba pesa ya kitu fulani, umwambie pesa haipatikani bure. Fanya kazi mwanangu, mpe hata kibarua, umlipe. Mwambie amwagilie hata bustani. Kuna watoto wamwagilie hata bustani. Mwamshe mwanao asubuhi. Asubuhi akiamka na mtoto wako amke. Amwagilie bustani ndo aende shule. Afanye kazi, ajue kwamba pesa inapatikana kwa kufanya kazi. Umfundishe kwamba wewe ni mlinzi wa mtoto wa kike tangu akiwa mdogo. Ajue kabisa kwamba yeye ni mlinzi wa binti. Kama ana dada zake pale nyumbani, yeye akisikia purukushani uko nje ndo wa kwanza kutoka. Sio anasubiri dada zake watoke au anategea au anamtegea mlinzi. Mlinzi ni mwanaume kama yeye. Kuna siku moja nilikuwa sehemu Kariakoo, nikanunua kitu. Nikashangaa kijana wa mtoto wa bosi, mtoto wa yule baba mwenye lile duka, ananiitia kijana wa kunibebea ule mzigo. Nikamwambia, kwani wewe huwezi kunibebea? Hapana. Kumwangalia yule kijana aliyeitwa abebe alipwe ni mdogo kuliko yule kijana wa bosi. Manake hawezi kubeba kilo 20 za kahawa nilinunua buni. Hawezi kubeba. Kijana wa miaka 25 hawezi kubeba kilo 20 za buni. Akaleta mtoto wa miaka 17 ndio abebe. Ndio unaona sasa watoto wa matajiri, watoto wa familia zenye uwezo wanalelewa kwa kama mayai. Yaani mtoto wa kiume unamwangalia kabisa, anamsimamia mwenzie anafyeka nyasi, yeye amesimama tu. Mtoto wa kiume ni baba, mtoto wa kiume ni mlezi. Afundishwe, ni mtoto wa kiume ni baba, mtoto wa kiume ni mtawala, mtoto wa kiume ni yeye ndiye anayetakiwa kuhudumia familia. Yeye ni mlinzi. Anatakiwa afundishwe kujiamini. Yaani anatakiwa afundishwe kujiamini. Akideka deka piga bakora, chapa. Yaani sio mtu wa kumwacha tu. Mtoto wa kiume anatakiwa ale bakora kama akideka deka, asilegelege. Mwache afanye kazi.
Mtoto wa kiume afanye kazi, nasema SOFTENA, lakini nataka nijue kitu kimoja. Umekuwa na malalamiko mengi kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye Instagram pale unapokuwa unaposti na unaonyesha kuwatetea sana wanaume. Kwani wanaume SOFTENA wewe wamekufanyia kitu gani ambacho unakuwa unawafanya kuwa kama dhahabu kwako?
Wanaume nilishasema tena, wanaume ni baba zetu, wanaume ni kaka zetu, wanaume ndo wanaotupa utamu, unajua eh? Yaani mwanamke bila mwanaume Hajakamilika. Na kama yupo mwanamke atasema amekamilika bila mwanaume, huyo ni muongo. Mbili, mimi baba yangu ni mfano wa wanaume walio bora sana. Nimekuwa nikimwangalia baba yangu kama mfano. Alikuwa mume mwema sana kwa mama. Amekuwa baba mzuri sana kwetu. Na si baba yangu tu, hata wanaume ambao nimewa ex zangu, mume wangu, sijui kukutana na mwanaume ambaye ni mbaya. Nahisi mimi ndiye ninayewafanya wasiwe wabaya kwangu. Ukimwona mwanamke anayeita wanaume wote mbwa, mbwa ni yeye. Mbwa jike anakutana na mbwa dume. Lakini ukiwa mwanamke mwema, huwezi kukutana na mwanaume mbaya. Utakutanishwa na mwema. Yaani sisi ndo tunaowatibua hawa mabwana. Wanaume wameumbiwa huruma, wanaume wameumbiwa upendo, wanaume ni wakarimu. Ndio maana mwanaume anayeka mke ndani anakuletea kila kitu, kuanzia chakula, bikini, anakuletea vipodozi, kila kitu anakuletea yeye, na nyumba anakujengea, na watoto anakupa mbegu. Peke yako unaweza kuzaa. Anakupa mbegu, anakuzalisha watoto, na bado wale watoto wanakuwa wa kwako. Sasa huyo ni mtu mkarimu sana. Mwanaume kwa asili ameumbwa ni mkarimu. Sasa inakuwaje umuite mbwa? Inakuwaje umuonee ni mbaya? Wewe ndio umemtibua. Hakuna mwanaume mkorofi. Hayupo, wewe ndio umemkosea adabu. Kwa hiyo mimi sijaona baya la wanaume, zaidi ni kwamba sisi kina mama ndio huwa tunawafanya wawe wabaya. Kwa hiyo mimi daima nitawasababu kwanza wanateseka na hawana wa kuwatetea. Ni viumbe ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya wengine, wakifa kwa ajili ya wengine. Kwa nini wanenee mema? Mimi nitawanenea mema mpaka naingia kaburini.
Na ukiona mtu ameandika comment mbaya kwa baada ya wewe kuwatetea hao wanaume, huwa unaipokeaje na majibu jawabu yako yanakuwaje?
Mara nyingi huwa sijibu, lakini ikitokea nimejibu huwa nacheka kwa sababu najua huyu ni anayesema mwanaume kwa ubaya, yeye ndiye aliyetanguliza ubaya. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwanaume ni boflo, ni mkate tu mbele ya mwanamke. Sasa inategemea kama utauanika juani utakauka. Lakini ukiuhifadhi vizuri, mwanaume ni kiumbe ambaye yuko soft sana. Mwanaume ni kiumbe ambaye ni mpole sana. Hata makomando mnawaona wakifika nyumbani wanakuwa wapole sana. Wanaume wanawapenda sana wake zao. Ukikuta mwanaume anamnenea mkewe mabaya au anamdhuru mkewe, mwanamke ndiye alitangulia kumnyoshea mdomo na kumletea dharau. Wanaume hawapendi dharau, wanaume wanapenda kusikilizwa, wanaume nao ni binadamu. Wanaume wana hisia kama vile ambavyo watu wengine wana hisia. Tatizo kama wanaume hawana hisia. Pesa zake atafute akupe wewe, kila kitu akufanyie wewe, na bado umpigie kelele. Wanaume wengine wanashinda kwenye mabaa, wanakesha kwenye mabaa, sio kwamba wanapenda. Nyumbani kuna waka moto, anaona bora nikae baa mpaka asubuhi. Unamuita muhuni, kumbe mwenzio hajafanya uhuni wowote. Nyumbani hakuna amani, nyumbani hakuna makazi. Kwa mara nyingi wanaume wanapitia magumu kwa sababu kina mama wanashindwa kuwa waelewa. Pamoja na yote anayokufanyia, lakini bado haumpi tendo la ndoa, bado haumheshimu, bado unampigia kelele. Mtu hadi kwenu amejenga, amemjengea mama yako, anawasaidia wazazi wako, amekusomesha, anasomesha wadogo zako, lakini bado haumpi heshima. Kwa nini asiwe mkorofi? Kwa mwanaume huwa sio mkorofi, mwanamke ndiye anayetanguliza fitna mbele, ndo mwanaume anafuata. Siku zote wanaume hawana baya. Hakuna mwanaume mbaya mbele ya mwanamke mwema, hayupo. Ukiona mwanaume mbaya, mwanamke ndiye amesababisha.
Lakini kuna baadhi ya wanaume huwa wanafanya mambo ambayo sio mazuri, kwa maana utasikia kafanya ukatili wa kijinsia, mwanaume amebaka na vitu kama hivyo. Nayo bado tunasema kuna wanaume wote ni wazuri.
Hisia za kubaka mwanaume anapata wapi? Hususan mume wa mtu, yani ni baba wa familia. Hisia za kubaka zinakujaje kama mama atasimamia majukumu yake vizuri? Yaani mwanaume amehudumiwa na mkewe vizuri kabisa usiku, alafu asubuhi anabaka. Sio rahisi. Maana kuna shida mle ndani. Sema wanaume wengi sio wasemaji. Na mara nyingi hivi vitendo vya kubaka, vitendo vya ukatili vinakuwa ni visasi. Mwanaume anafanya, wanawake wangesimama kwenye mstari wao, huu ukatili wa wanaume dhidi ya wanawake na mambo kama hayo usingekuwepo. Tatizo wanawake wameichupa nafasi yao. Mwanamke haonekani, mwanamke hana heshima, mwanamke hamsikilizi mumewe. Kwa nini mwanaume asifanye vitendo vya ajabu? Alafu mwanaume hawezi kukaa bila kupata, mwanaume akikosa kupata ile huduma ya ndoa anachanganyikiwa, yani akili yake inakuwa haiko sawa. Anatamani hata kuku, anatamani hata mnyama. Wanaume wengine tunasikia wanabaka hadi punda, wanabaka mbuzi. Manake wamekosa huduma kwa wake zao. Unategemea binadamu na akili zako timamu utaenda kubaka mbuzi? Usiniambie ni ushirikina. Sio ushirikina, amekosa hiyo huduma.
Wengine wanasema ni afya ya akili.
Ameelemewa mwenzio. Kina mama wasimame kwenye nafasi zao kama wanawake, watoe huduma kwa waume zao kama ambavyo mwanamke anatakiwa kufanya. Muone kama wanaume watakuwa wakatili. Wanaume wanaomba tendo la ndoa mpaka machozi yanamtoka. Wanaume wanaenda kununua madada poa kwa sababu hawana tulizo, hawana amani nyumbani. Sio kwamba hawana akili, hapana. Hawana pumziko, hawajapata sehemu ya kwenda kutoa haja zao.
Unawazungumziaje baadhi ya wanawake ambao wanapokuwa wanahitajika na waume zao kwa maana ya furaha ya tendo la ndoa, Mwanamke anaweza kumwambia mume wake niwekee hela yangu pale, ni kama penzi anauza hivi.
Hao ndo hao malimbukeni tunaowazungumzia. Unauzaje penzi wakati we mwenyewe unahitaji? We mwenyewe ni mhitaji. Huyo mwanaume akakwambia basi sikupi fedha, we utafanyaje? Utaenda kununua wapi? Kwa sababu pale mnaridhishana, mpo wawili, inatakiwa mpeane, mridhiane. Wewe unamhitaji naye anakuhitaji. Kwani ina maana mhitaji ni mmoja? Wote mnahitaji. Usiniambie wanawake hawana hisia. Hisia wanazo na tendo la ndoa wanalihitaji sana. Sema tu wanafanya ugaigai kwa sababu wanaume ndo wanaonekana wahitaji zaidi, kwa sababu wanaume uwezo wa kuvumilia hawana. Lakini kiukweli wote ni wahitaji. Kwa hiyo kitendo cha kumuuzia mumeo tendo la ndoa, huo ni uhuni na ni jambo ambalo wala halina mashiko. Yaani tena mwanaume unatakiwa ukiona mwanamke kama huyo uachane na. Wapo wanawake wanatoa bure.
Unawashauri nini wanawake wenzako wenye tabia za namna hiyo, kwa maana ya kwamba kudhani kwamba mwanaume kupata tendo la ndoa ni mpaka yeye ajisikie mwanamke na sio mwanaume akajisikia naye akamwambia mwenzake?
Mwanamke, nilishazungumza awali kwamba mwanamke yeye ni shamba la mumewe. Mume wake anatakiwa muingilie atakavyo, muda wowote autakao. Kwa hiyo ukiwa na mumeo hutakiwi kumnyima. Wewe ni shamba lake. Nishasema awali kwamba wewe ni shamba la mumeo. Muda wowote, wakati wowote anaweza kuingia, kwa sababu ana mamlaka nalo, amelilipia mahari, amelilipia, tuseme kama hata ni kodi amelipia. Yaani wewe ni halali yake. Sasa kwa nini umpangie kwamba mali ya kwake alafu pia umpe masharti ya kuingia?
Na ulivyosema mwanamke ni shamba la mumewe, kuna comment nyingi niliziona zikisema kwamba kwa hiyo mwanamume afanye chochote kwa mke wake.
Ndiyo. Kwa nini asifanye? Mwanaume anastahili kufanya chochote kwa mkewe, kwa sababu yule ni mkewe na anampenda. Na nina imani kwa sababu anampenda hawezi kumfanyia vitu vibaya. Wewe huyu ni mke wako. Unajua kabisa huyu ni wa kwangu, ni halali yangu. Unamfanya utakavyo kwa sababu kwanza huwezi kumfanyia vibaya kwa sababu unajua huyu ni wa kwangu. Kwani malaya yule ni mkeo, lazima umfanyie vile vilivyo vyema. Kwa sababu umeolewa na mtu mzima mwenye akili timamu. Hujaolewa na mtu ambaye ni majinuni.
Softena ni mwanamke wa namna gani katika maisha ya kawaida ya familia ya kindoa?
Mimi ni mke, lakini mume wangu ndo anaweza kusema mimi ni mwanamke wa aina gani, ila mimi najiona kama ni mwanamke ambaye ninajitosheleza kwa sababu ninajua mume wangu anakula saa ngapi, anavaa nini, watoto wangu wanakula nini, wanavaa nini.
Wewe unajionaje?
Yaani kiujumla nipo hivyo. Alafu huwa pia ninabeba hata majukumu ya wanaume wakati mwingine. Yaani ninasimama kama mwanaume wakati mwingine nikiona kama mume wangu labda yuko busy, mimi naweza kusimama kama baba vile vile.
Ukiwa na maana gani?
Yaani kutunza familia, labda kama mume wangu ana majukumu, kuna wakina mama hawalipagi hata ada ujue. Mimi nikiona mume wangu amezidiwa, mimi nitalipa ada za wanangu kwa sababu nafanya kazi, natengeneza pesa. Mimi sio mvivu. Kwa hiyo naweza nikasimama badala ya mume wangu pale mume wangu anapozidiwa. Na pia naweza ni mwanamke ambaye nafanya vingi kwenye ndoa yangu. Yaani napenda kusimama kama mama, na wakati mwingine inabidi kusimama kama baba pale mume wangu anapoelemewa au anapokuwa na dharura.
Mtazamaji wa Global TV, bado niko na SOFTENA, tunapiga mastori mengi sana. Tumeongea mastori mengi kuhusiana na malezi, tumeongea na stori nyingi kuhusiana na ndoa na vitu kama hivyo. Lakini nao nataka tuongee mambo ya kimjini mjini. Wewe ni mtangazaji, lakini pia unasikiliza vitu vingi na kuangalia kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok na Twitter, kwa maana vile vinavyotupiwa mtandaoni. Tumeona Diamond Platnumz alisema kwamba yeye anatamani kuja kuwa tajiri namba 1 duniani. Unaona Diamond akienda kufanikiwa na kuwa tajiri namba 1 duniani?
Mimi sioni kwa sababu najua utajiri hauji hivyo. Utajiri hauji hivyo. Yaani mimi siwezi kuona, sijaona bado kwamba anaweza kuwa tajiri namba 1 duniani. Hapana, sijaona.
Kwa nini mtu awe tajiri anatakiwa afuate vigezo gani?
Huwezi kujua kwamba unaweza kuwa tajiri namba 1 duniani. Huwezi kujua. Ni kitu ambacho huwezi kujua. Kwa hiyo ni unazungumza tu kama kujifurahisha, lakini ni ndoto tu, lakini huwezi kujua. Sio kitu ambacho naweza kusema kwamba mtu anaweza akajua.
Tumeona huko kwa mtandaoni kwamba Diamond Platnumz yupo kwenye penzi zito inadaiwa na mwanamuziki wake kwenye lebo yake ya WCB kwa maana ya Zuchu. Unaiona ndoa hivi karibuni labda?
Hapana, sioni ndoa.
Kwa nini? Dalili gani za kuonyesha kwamba usione ndoa? Na tunaona wakiwa karibu sana na watu wanasema mahusiano yao wanayapenda na vitu kama hivi.
Watu wanaweza wakapenda mahusiano yenu, lakini bado Msifikie hatua ya ndoa. Mimi naona yule kijana kuoa bado. Kwanza yule kijana mimi namshauri kwanza aoe wa mama mkubwa, yani aoe mashangazi, asioe wasichana wadogo wadogo, kwa sababu ni kijana ambaye anapambana, unaona eh? Anapambana. Kwa hiyo anatakiwa apate mwanamke ambaye amemzidi, yani ambaye kidogo nani yuko vizuri kwenye IQ yake iko vizuri. Kwa hiyo mimi naona kwa huyu binti ambaye yuko naye sioni kama kuna ndoa pale. Bado yule kijana kwanza ana akili nyingi sana. Hawezi kumuoa yule bibie. Hawezi.
Kwa maana Diamond ana akili nyingi.
Ana akili nyingi, hawezi kumuoa yule bibie. Ni anawapita tu pale.
Na kwa akili hiyo unaitafsiri vipi kuwa kwa akili yake nyingi na hawezi kumuoa yule bibie kwa maana ya Zuchu? Labda unaitafsiri vipi akili yake Diamond?
Akili zake ni nyingi. Tunaona alikotokea mpaka alipofika sasa hivi. Tunaona jitihada zake. Na sio mtu wa kuyumbishwa na matukio. Akiona jambo linaenda mrama huwa analiacha, anaenda anashika jambo lingine. Kwa hiyo mimi ninavyomuona yule kijana atatafuta mwanamke ambaye yuko smart sana, na bila shaka anaweza hata asiwe msanii. Kwa ninavyomuona yule kijana ana akili nyingi. Mimi namfahamu.
Vipi kuhusiana na ex wako wewe? Yupi bora?
Ex wangu mimi ex wangu wote bora. Kwa sababu mimi sijawahi kukutana na mwanaume wa ovyo ovyo. Mimi ex wangu wote ni wanaume bora sana. Yaani Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, kwa sababu ni watu wazuri sana. Wote walikuwa vizuri. Mimi sijawahi kuchagua mwanaume ambaye hayuko vizuri. Wote wako vizuri.
Ni kitu gani ambacho ukipendi kabisa kwenye maisha yako kiweze kutokea?
Kitu ambacho sipendi kuwa single. Napenda niwe kwenye mahusiano muda wote. Sipendi kuwa single. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niendelee kuwa kwenye mahusiano kila siku. Naogopa sana kuwa single. Yaani mimi nikimwona mtu yuko single huwa nashangaa kweli. Kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi sipendi kuwa single. Napenda saa zote niwe na mwanaume, niwe na mume, yaani niwe kwenye ndoa au mahusiano ambayo yako stable.
Kwako msaidizi wa kazi za ndani, awe wa kike au wa kiume, ana thamani kiasi gani kwako?
Ana thamani kubwa sana. Sana. Yaani siwezi kumthaminisha na chochote. Nawathamini sana wasaidizi wangu wa ndani. Na huwa ninawalipa vizuri sana. Kwa sababu najua wale ndo kila kitu. Mimi sasa hivi niko hapa, watoto wangu wako na wasaidizi wangu wa ndani. Nyumba yangu nimewachia wasaidizi wa ndani. Kwa hiyo ninawathamini na ninawaombea maisha marefu sana. Nawapenda sana wasaidizi wangu wa ndani na niko radhi kuwafanyia chochote kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Kuna baadhi ya watu au waajili au wasaidizi wa kazi za ndani, hususan wakina dada, wanakuambia anapokuwa anamhitaji anamtafuta, yani kwa maana aje kumwajiri kwa ajili ya kuweza kusaidia kazi za nyumbani, anatuma kabisa ujumbe, jamani tafutieni yule mwanamke ambaye hayuko smart, yani sio mzuri, asije kuniibia mume wangu. Kwako ikoje?
Kwangu iko tofauti. Kwa sababu naamini mume haibiwi. Mume haibiwi, lakini kuna vitu vingine siwezi kuvikaribisha kwa mume wangu. Mimi najua udhaifu wa mume wangu. Kwa vile ambavyo najua udhaifu wangu ulipo, sitovipenda vije pale nyumbani. Mimi najua mume wangu kitu akiona anaweweseka, kwa hiyo sitokileta. Lakini vingine nitaleta. Awe mrembo kiasi gani sawa, lakini kuna kitu mume wangu ana udhaifu nacho. Hicho sitoleta pale ndani.
Ni udhaifu gani huo?
Mume wangu anapenda sana makalio makubwa. Kwa hiyo siwezi kuleta msichana mwenye makalio makubwa kwa sababu najua sawa, namwamini mume wangu, najua hawezi kuibiwa na msichana. Naenda huyo msichana naye akawa smart kichwani, amkatae hata akitaka, lakini naona ataweweseka. Kila akimuona moyo wake utalipuka. Kila akimuona moyo wake utalipuka. Kwa hiyo nitakuwa nampa baba wa watu mateso. Kwa hiyo sitoleta wa aina hiyo, nitaleta wa aina nyingine yoyote, lakini wa aina hiyo sitoleta.
Kwa hiyo kwako mdada wa kazi lazima awe kimbaumbau.
Hata akiwa mnene lakini awe na umbo la 9. Asiwe na umbo namba 8, asiwe na umbo namba 6. Hiyo hapana, ni mwiko. Awe na umbo lake la 9. Yaani umbo bovu bovu, hivyo mimi ndo napenda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini Na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.